Lakini kakaangu, mimi kusema ukweli kwa sasa hivi sina muda. Yaani kiufupi niko busy sana na mambo yangu. Kwanza nyie wanaume sasa hivi huwa waongo sana. Mimi nikisema kuwa ninakupenda nitakuwa nakudanganya. Kwa sababu mimi sasa hivi nina mambo mengi sana. Kusema nianzishe mahusiano, itakuwa ni uongo. Lakini kakaangu, kama ningejua ulikuwa unaniitia swala hili, hata nisingehangaika kuja hapa kusikiliza. Kwa sababu mimi kwa sasa niko busy sana na mambo yangu, sihitaji mahusiano.
Na kwenye story inanihusu, mina binti mzuri ananitaka kimapenzi, ananitaka kimapenzi.
Michael, nimekusubiri muda mrefu, nilikupigia simu lakini unakuja kwa kuchelewa. Una maana gani kuchelewa? Mimi nimekaa hapa muda mrefu. Kwanza kipindi kile ulikuja nyumbani na mgeni. Sijui hata kama mlifika salama. Kwani ulifika salama na mgeni?
Unaona kaka mdule.
Ehe.
Kafara na wewe.
Ah, na wewe akapa, unaona aka. Hivi Klamo. Ngoja nikuulize sasa swali langu eti.
Ah, wewe uliza.
Embe likiiva linasubiri nini?
Embe gani?
Embe gani? Tunda la kwenye mti kabisa.
Ah, sasa hayo maembe ya porini ukiona unalila. Au unamaanisha nini?
Ah, vizuri. Linaliwa.
Kama ni baya sili, maana inatokana na embe jinsi lilivyo.
Ila kama ni zuri.
Naangalia na penye kama nimeshiba sili.
Ha? Tunda.
Kwani kila tunda lazima liliwe?
Haya, tuache hayo. Nikuulize sasa lingine.
Unaonekana unataka kujisahau sana. Sasa ngoja nikukumbushe. Wewe hujaniajiri mimi. Na kuhusu swala kufika salama, mimi sikufika salama. Kuna changamoto ilitokea njiani. Nilipoteza mzigo. Na hii ndio mara yangu ya kwanza kupoteza mzigo. Ilikuwa haijawahi kutokea hata siku moja. Sasa swala kufika hapa na kuanza kunilaumu. Achana nalo kwanza. Naenda kwenye point.
Sawa, ni kweli mimi sijakuajiri. Lakini kumbuka mimi nina miaka 25. Wewe una miaka 2 tu, lakini unaanza kuleta dharau. Wewe bado ni mtoto sana kwangu. Ulitambue hilo. Alafu naomba nikueleze kuhusu mzigo, uzembe wako. Mzigo umepoteza na tayari mimi mzigo umenifikia na hujui umefikaje. Kwa hiyo inaonekana wewe kuna kitu unacheza, lakini ujue hiyo unahatarisha, unajihatarisha wewe na vile vile mimi. Unanielewa? Na nilikuahidi kitu fulani, nikukumbushe, kwa sababu unadharau na tayari miaka 2 tu ya kazi umeota mabawa. Kuhusu nyumba niliyokuahidi chumba, fanya unavyoweza. Mimi sipo tayari kuwa na wewe kwa sababu tayari nishakuona wewe kidogo ueleweki. Siwezi kukupa mzigo wewe ukapoteza kizembe. Unaelewa kabisa hii kazi ni kazi ya hatari. Kwa hiyo kuhusu makazi, kaka yako kakufukuza, utajua mwenyewe.
Nisikilize.
Sawa. Siku zote maji na mafuta haviwezi kuwa kitu kimoja. Siku zote tu mafuta yataendelea kuelea juu kwenye maji. Na hilo swala kuhusu nyumba. Okay. Nimekusikiliza na nimekuelewa. Wacha tuone sukari kama inaweza kubadilika kuwa chumvi.
Tuache sasa hayo ya maembe maembe hayo, nikuulize tena sasa kingine. Sasa si ukae nao tu.
Sasa hivi
Si vimidoli vyako, hem tulia basi wewe naye. Hivi kwa mfano sasa umekabidhiwa nyumba. Alafu ndani ya hiyo nyumba kuna mti mzuri. Mti wenyewe una matunda mazuri pia. Misili ya tende. Je, huo mti utaulinda au utauacha uvamiwe na masela?
Ngoja kwanza hilo swali ngoja nijibu hivi. Sikiza kwanza. Teremsha kwanza mguu. Weka hapo.
Ndio unijibu.
Weka hapo.
Haya. Hivi.
Sasa mbona uko mbali huko? Mimi ndio majibu yangu. Wao hutaki
Wewe wewe. Kunijibu tu hadi nisogee.
Kuona bishana majibu yangu.
Aka mimi nataka majibu.
Mimi sasa kisasa kujibu kwa mdomo, najibu kwa vitendo.
Basi.
Unajua nitakulinda vipi? Sio wewe sasa. Mti. Nitaulinda kwa visu, risasi, panga, mabomu, mpaka na jembe litakuwepo kwa ajili ya kulima vichwa vya watu.
Klamo, wewe huyo.
Kuona nini sasa?
Mbona nakuona kama vile nyuki wa mashineni? Hata kung'ata ung'ati.
Umesemaje? Nimesikia labda vibaya, umesema? Nimesikia nyuki wa mashineni.
Kwani hujasikia?
Nyuki?
Nirudie.
Eh.
Yaani nasema hivi. Nakuona kama nyuki wa mashineni. Hata kung'ata huwezi kung'ata. Vipi sasa wewe naye? Vipi sasa mbona unanitoa miguu?
Sauti ya mahaba yenye tahadhari, nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui.
Unajua mimi mtu wa vitendo. Nimetoa majibu na pia nimefikisha.
Mtego wa ndani, siri imevaa sherehe ya harusi, usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Mdogo naye kaja mjini anataja.
Alisukule.
Mama una shida, mama una shida, mama una shida, mama una shida.
Bila shaka unafahamu wito wangu kwako. Ni kweli usiopingika sana. Moyo wangu umetanda sana na simanzi ya majonzi. Sasa niko mpweke nyumbani, sina msaidizi, sina ya kunisaidia. Mama yangu mpenzi wangu alikuwa ni dada yangu ambaye kwa bahati mbaya alifanyiwa kitu cha ukatili sana, hadi sasa hivi siko naye. Hivyo basi siwezi kuongea sana hapa sana na hao wala methali kujinadi kwako, isipokuwa tu kwa kusema neno moja tu, nakuhitaji sana. Naomba nafasi ndani ya moyo wako, kama utojali nifungulie mlango niweze kuingia. Nihakikishie tu endapo utafanya hivyo.
Lakini kakaangu, mimi kusema ukweli kwa sasa hivi sina muda. Yaani kiufupi niko busy sana na mambo yangu. Kwanza nyie wanaume sasa hivi huwa waongo sana. Mimi nikisema kuwa ninakupenda nitakuwa nakudanganya, kwa sababu mimi sasa hivi nina mambo mengi sana. Kusema nianzishe mahusiano itakuwa ni uongo. Lakini kakaangu, kama ningejua ulikuwa unaniitia swala hili, hata nisingehangaika kuja hapa kusikiliza, kwa sababu mimi kwa sasa niko busy sana na mambo yangu, sihitaji mahusiano.
Ni kweli unayozungumza, lakini na imani katika maisha sio kila mmoja ni mwongo. Nakuhitaji katika maisha yangu na upendo wa dhati juu yako. Naomba sana usiniangushe, nakuomba sana usining'oe jino bila gazi. Tazama uso wangu, tazame vizuri, ninachokiongea nakimaanisha. Nakupenda na tu nikuhakikishie, hautajuta kunifahamu, utafurahia upendo na amani.
Okay, basi sawa, nimekukubalia. Amka.
Kweli, asante sana.
Ndiyo.
Na kwenye story inanihusu, mina binti mzuri ananitaka kimapenzi, ananitaka kimapenzi. Na kwenye story inanihusu, mina binti mzuri ananitaka kimapenzi, ananitaka kimapenzi. Kama
Chituma, chituma, chituma. Nimetambua shida yako. Weka hela. Weka! Hela hiyo haitoshi, lakini nimetambua shida yako. Mume wako alikufukuza kwa sababu ulilala na shemeji yako. Nitakupa dawa. Ukienda peleka njia panda, peleka njia panda, njia panda, weka njia panda nyingine, weka chini ya godoro. Ukimaliza kazi tayari. Kachukua na mayai binza. Ondoka, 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 usigeuke nyuma.
Mwitu amevaa ngozi ya kondoo, Maiko anabomoa msingi wa kaka, mgeni wa Clamora na pingu mfukoni, mama anaficha unga, mkwe anaficha kitambulisho. Giza linapokutana na nuru, nani atasimama? Nyumba imekuwa jangwa, nyumba imekuwa.
Wa ndani, siri imevaa shela ya harusi, usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Mwana kaleta ua, akadhani ni pambo la sebule, kumbe ni jicho la mwewe linalochungulia siri za kule. Clamor amefungua mlango, kaingiza sheria ndani ya nyumba, hajui mama na giza lililofichwa kwenye chumba. Mgeni anacheka na watu huku akisoma alama za vidole. Chakula mezani ni tamu, lakini harufu ya pingu inanukia pole pole. Sauti ya mahaba yenye tahadhari, nyumba imekuwa mtego, anayetegwa hajijui, anayetafutwa ni mama na mtafutaji ni mkwe adui. Mtego wa ndani, siri imevaa shela ya harusi, usaliti unanukia kwenye damu na jasho la utosi. Mdogo naye kaja mjini, anataja mitaa ya kusadikika. Jingwa anauliza njia, Maiko anajibu kwa kucheka, anasema alikuwa mashariki, kumbe magharibi ndiko alikolala. Anashirikiana na mama kwenye biashara inayowaacha watu hoi na balaa. Kibaya zaidi ni kile kilichota kwenye tumbo la mke wa kaka. Anasifu mimba ni yako Jingwa, kumbe Michael ndiye chanzo cha mashaka. Mbwa mwitu amevaa ngozi ya kondoo, Michael anabomoa msingi wa kaka. Mgeni wa Clamor na pingu mfukoni, mama anaficha unga, mkwe anaficha kitambulisho.